So, Shem, najua umetoka far, but then I would just like you to tell us, like, when did you realize that you have this gift ya kucheza piano?
Nilipata babangu mdogo alikuwa anacheza hii kitu. So babangu mdogo. So sometimes nilikuwa naenda naona akicheza, naona wow, hii kitu ni mzuri.
Yeah.
So nikaanza hapo hivyo, nikamwambia nataka kuanza, nataka pia yeye anifunze. So after hivyo kulikuwa na makazi huko nyumbani zake, yani of course hakuwa ameoa. So tulikuwa naenda nachukua ng'ombe zake nazipatia chakula hivyo hivyo. So nikimaliza ananiambia umemaliza ya. Then kuja sasa nataka kukufunza.
Okay.
Then naenda ananifunza.
So ilikuwa ufanye kazi, then he gives you the keyboard.
Yeah. Yeah, ilikuwa lazima ufanye kazi ndio sasa akufunze. As in nisaidie watoto wenye kama mimi nimepitia challenge ya school fees. Nataka ni make sure my hands zinalipia mtu school fees.
Sanitize, sanitize, sanitize. Yo, you are right, my friend, because we should not treat others the way we were treated.
Yeah. Yeah.
Sindio?
Yeah.
At least I'm saying something. Endelea ndugu, endelea ndugu.
Yeah, sisi taka kuona mtoto wa mtu akienda akirudishwa nyumbani juu ya school fees. Hapo mimi by the mimi hapo waambia God sana, nataka ni make sure vidole zangu zinalipia mtoto wa mtu school fees.
Sure.
Yeah, nataka ni grow up ni saidie wengine pia hivyo wako hivyo. Mpaka hata juzi nimefikiria nifunze mamangu, babangu, watoto wote keyboard. Nataka niwafunze kila mtu lazima ajue kushika.
Sure.
Yeah, so nikienda nyumbani ukicheza tu yeah, nataka
Charity begins at home. That's very true. Welcome to Ero Talks. I am your host, Kazungu Duncan, and this is our very first episode. My friend, we are so much pumped up to talk about Ero Talks, and I hope that this is going to be very much helpful. So we announced last week that we are going to start a new series on Ero Productions, and here we are, my friend. We have just started. We hope that this is going to help you. My friend, in case you want to see much of these very exclusive interviews with creators on YouTube, feel very, very free to subscribe, and not only subscribe, my friend, ring that bell so that you do not miss any part of any interview that we are going to upload. So my friend, today I'm joined in our Ero Production studio with one of a friend I've known for a very long time. I've seen him grow into what he is doing right now, and he has grown a passion. So we just want to have a conversation with him and we see how this will go. So my friend, you can just like this video if you already like it at this moment. And my friend, you can also share it to your friends. But then I would like just to welcome Shem. Kwanza sanitize.
Okay.
Yeah, hii ni muhimu.
Kabisa.
You sanitize, right?
Yes.
So Shem, would you please introduce yourself to your audience, please?
Okay, hello guys. I'm Shem Lijodi, but I use the name Shem Blessing. Thank you for meeting you, my big, big friend Duncan Kazungu.
Yeah, that's very true.
Yeah.
So you call yourself blessing. That means you are a blessing, right?
Yeah, I'm a blessing.
And I can really attest that you are a blessing to many people. Not only your church, but your viewers also, right?
Yes. Yes.
So, Shem, najua umetoka far, but then I would just like you to tell us, like, when did you realize that you have this gift ya kucheza piano?
Okay. Yani hiyo tu passion, yani kuna okay, nilipata babangu mdogo alikuwa anacheza hii kitu. So babangu mdogo. So sometimes nilikuwa naenda naona akicheza, naona wow, hii kitu ni mzuri. So nikaanza hapo hivyo, nikamwambia nataka kuanza, nataka pia yeye anifunze.
Yeah.
So after hivyo kulikuwa na makazi huko nyumbani zake, yani of course hakuwa ameoa. So tulikuwa naenda nachukua ng'ombe zake nazipatia chakula hivyo hivyo. So nikimaliza ananiambia umemaliza ya. Then kuja sasa nataka kukufunza.
Okay.
Then naenda ananifunza.
So ilikuwa ufanye kazi, then he gives you the keyboard.
Yeah. Yeah, ilikuwa lazima ufanye kazi ndio sasa akufunze.
So maybe ilikuwa like ulikuwa how old by that time?
Wow, hey. I was in class 4, sijui class 4.
Class 4. My friend, I don't know what you were doing at class 4. Maybe siwezi kumbuka. I can't really remember what I was doing in class 4. But this is something so good, and I like the way we are going. Like, kupitia hiyo hali yote, you used to chunga ng'ombe for him and ndio anakupea keyboard. So maybe I would just give you time utueleze like your journey since that time, right, to where you are right now. So Tupatie tu that like history, umefanya nini, how did you maybe after kuomba keyboard yake, what next did you do? So just give us a journey of what you've gone through since that time.
Okay. For my journey, okay, ilikuwa tu ile yani sasa niko serious sana, napenda hii kitu. So I was like sasa nafanya kila kitu so that ni make sure nimeshika piano.
Usimiss keyboard.
Yeah, nimeshika piano. Nafanya anything, hata sometimes niko shuleni lakini nimechora kwa dawati hivi, naipiga piga naipiga piga kwa dawati, wanafunzi they were just excited kuona nikifanya hizo vitu.
Like you when kama iko kwa meza, like umechora kwa desk. So you used to imagine zile sounds inatoa.
Yeah. Sasa hata ikiwa toilet choo nimefunga mlango niko tu hapa kwa hewa nacheza hiyo kitu.
This is
So hivyo, yeah.
okay.
So nikaenda hivyo pole pole hivyo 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 hivyo, sasa ndio nikafika mahali nikaona, hey, kumbe watu wanacheza hii kitu kwa maharusi, kwa machurch. Then pia mimi naweza fanya hivyo.
So ndio ukarealize sasa you can also extend this to the church as well as to occasions like umesema harusi.
Yeah.
Ah, I really love that. Then unajua there is a time umeniambia there is a difference between a talent na bidii. Sasa nataka uniambie hii ni nini? Ni nini tofauti ya talent ama talanta na bidii?
Oh, okay. Nini the difference between talent na bidii ni kwamba kama uko na talent kuna tu ile yani wewe unajua ushafika. Yani wewe unajua keyboard sasa hivyo. Yeah, imeisha. But the talent ni ile yani sasa kujituma, unataka ujue more things yani.
Bidii, bidii.
Yani sasa hiyo unataka ujue ni vitu mingi. Unataka ujue go bass, unataka ujue nini solo, guitar, hizo madrums, unataka ujue keyboard sana, ujue uko ndani ndani, Nini ma minor chord hapo ndani, unataka ujue hizo vitu zote. But sasa yeah, na talent ni ile sasa, ile talent ni ile ya wewe ushajua.
So hiyo ndio bidii.
Sasa kila mtu anajua wewe unajua.
We ni pro.
Hautaki kuongeza wala haurudi chini, wewe ni ule ule msee.
I am so much excited. Now, Shem, ule wakati ulikuwa unafanya unaanzaanza hizi keyboard, sijui kulikuwa na stima nyumbani ama ulikuwa na survive aje?
Yes. Wow, sasa hapo ndipo kulikuwa na shida.
Was there power at your place?
No. No, tulikuwa tunatumia beti. Beti tulikuwa tunatumia beti hizi za gari hizi.
Hizi battery za
Yeah, tulikuwa tunatumia beti za gari sometimes, si sometimes tulikuwa tunatumia beti na inverter, tunachukua inverter na connect kwa betri, then ina convert moto kwa ya stima. So tunachezea kitu, hata sometimes nikienda conference unapata ni beti tunatumia conference. Tulikuwa tunatumia betri mbili. Beti moja tunaweka kwa nini kwa amplifier, nyingine tunaweka kwa nini, nyingine tunaweka kwa keyboard.
Umetoka far, sanitize, umetoka far bana. So battery zimefanya kazi.
Beti imefanya kazi.
My friend, unajua mimi pia unajua nimekuwa na journey ya keyboard, only that mimi sina bidii. Like by the way, I remember kuna wakati tulikuwa tunaomba keyboard, tunaenda tunalala nayo. So how was that experience? Like umeomba msee keyboard, amekupea, then amekwambia urudishe asubuhi. So did you used to sleep by that time really?
Wow. No. Sikuwa nalala msee. We, sikuwa nalala. Yaani keyboard ni kitu yenye nilikuwa yani ukinipea hivi nikiwa nayo hivi, hata njaa sisikii.
Yeah.
Sisikia njaa, sasa sisikia njaa nini sasa mimi mwenyewe akili yangu yote iko hapo.
Kitu unasikia tu ni keyboard.
Hata sasa sometimes simu hata okay, hizo siku sikuanga na simu. No, yani kwangu ni keyboard tu.
By then ilikuwa kitambo.
Sasa kwa ni keyboard ni keyboard.
So hukuwa na distraction.
Sikuwa na wow, nilikuwa sasa niko penye nataka.
Yeah, unajua it's a hard journey because I'm just trying to imagine msee amekupea keyboard, then you have to do it overnight, then before uende shuleni asubuhi you have to give it out. But I'm so much challenged to ask you, like, umepitia challenges gani? Of course in a journey, hata mimi penye niko, penye nimefikia saizi, like 4 years on YouTube, kuna challenges at least I've faced, but I would like you just to mention maybe a few of them. What are some of the challenges that you've been able to face, na maybe how did you overcome them?
Alright. Guys, okay, challenge nimepitia ni mingi sana hadi saa hii kuna zingine bado napitia. Ni kama vile sometimes nikiomba mtu keyboard sasa after sasa unajua kama bado unajifunza kitu, mtu kupea kitu ni rahisi. But akiona sasa umejua nini anaanza kurudi sasa kukupatia. Hivyo sasa anaanza yani tumaringo ringo hivi, anaona sasa utampita hivyo hivyo. So by the way mimi nimeona shida mpaka hata saa hii bado hata unapata unaenda charge hivi unauliza keyboard unakuambia no.
Keyboard inatolewa Jumamosi peke yake. So unapata sasa Time ya practice.
Time ya practice.
Sasa wewe huwezi fanya practice kwa nini yako mwenyewe, kwa time yako mwenyewe, inabidi tu ngoje Saturday ndio ufanye practice. Yeah. Sasa nifike mahali, hata nifike mahali naona hata hakuna haja nicheze hii kitu. Juu sasa hainisaidii. Sasa mimi nataka kufanya practice yangu mimi mwenyewe, unapata ni hard sana. Sasa nikaona, ai bwana, hii kitu bwana. Lakini nafika mahali najipatia tu ile yani sasa courage yani ya kujituma sasa bidii.
Bidii.
Sasa najituma, nasema hata kama church yetu wamenikataza, ndaenda huku kwingine nitapata piano.
Bidii.
So yani ile tu yani kutengeneza sasa, kutengeneza nini, kutengeneza umoja na watu wengine, so that ukienda kule, ukienda kwenye upewi, lakini ukienda huku kwingine unapewa free chance.
Sure. Sure.
Sasa mimi nikipata hiyo free chance naitumianga vizuri.
Kabisa. By then nimekuona you've been moving, like unaenda huku unaenda. Na sometimes, Shem, I usually find it so hard that watu wako wenyewe, they can't really trust you with what you play.
Yeah.
Yeah? But they can tell you, you can't play this, you can only play it on a Sunday. But unaenda kwingine, they can freely give it to you. So it's a challenge when you are saying that. I can really relate with it because ni vitu nimeona, ni vitu nime experience.
Yes.
But I'm so happy that you overcome it by making a good rapport with the other churches so that they can also trust you with their keyboard, and through that we can see you are really making it. Na umesema kitu very important, that when someone ukianza, people or watu wata feel so much comfortable kukupea that keyboard when you practice.
Yeah.
But when you start now progressing, people start retrieving, like hawataki kukupea. Like I was listening to Kigame, akasema there was someone who was teaching him how to play guitar. I know you know Ruben.
Yeah.
Ruben is blind. Eh? So when alianza sasa kushika kucheza vizuri, that guy vanished because aliona huyu msee ameshika sana. But you can now attest, like Ruben right now plays ile guitar like a pro. Unaweza fikiria anaona lakini haoni. So it is something that I can relate with. It is something that we have faced, and I'm so happy that you made a good relationship with the other people.
Yes.
Now, mimi, in my journey on YouTube, nilifika mahali, by the way, my audience, I reached a point and I felt like I don't want to continue making content on YouTube. And I felt like giving up. There's a time I was talking to a friend of mine. I will interview him. He's called James Mwimi. And I talked to him. I told him, "James, I think this thing is over. I am quitting." And he told me, "My friend, don't quit." So I'm also having the same question to you. Have you ever felt at any point unataka ku give up?
Yeah, kabisa.
Tell me about it.
Yeah, sasa kuna ile nilikuwa yani sasa nikafika mahali naona hii keyboard sasa sipewi.
Okay.
Sasa okay, by that time sikuwa nimetengeneza nini rapport na church zingine. Nilikuwanga tu sasa ni mimi na church yetu. Yeah, na babangu mdogo mwenye ako nyumbani hivyo tu. Sasa after some time babangu mdogo alifika mahali aka nini keyboard akaachana naye akapeleka church. So sasa nilikuwa tu sasa lazima sasa nitafute mahali pengine penye nitakuwa nikifanya nini sasa nini prako. So nikaenda hivyo hivyo nikafika mahali sasa keyboard yenyewe hata sipewi hivyo hivyo, naenda shuleni narudi, nikituma fees narudi nyumbani. Sasa hata school fees yenyewe hailipwi. Yaani sasa okay, watu wenye nilikuwa nacheza keyboard church sasa hata fika mahali hawanisaidii. Na mimi sasa shida yangu ni naogopa kuuliza. Sasa unaona mimi naonanga venye wewe umeona mimi nikikubariki, pia wewe unafaa kuniuliza na wewe unapitia nini na nini tukusaidie.
Sure, that's true.
Yeah. So nikifika mahali naona ka nyumbani na wase wenyewe wanaona by the way Shem anakaa nyumbani na hata hawafanyi kitu. Naona kweli keyboard hainisaidii kitu chochote. Juu nafaa nikicheza hii kitu na mwingine ananibariki hivi hivi na hivi.
Because pia wewe ni wa baraka kwa watu wengine, especially in our church.
Yeah. Yeah.
So hey, I'm very sorry for that. No, we got through a lot. So you felt like giving up, literally giving up.
Yeah. Yeah, nikaona hakuna haja hata hii keyboard hainisaidii by the way. Sasa hakuna haja inanisaidia nini? Sasa inanisaidia nini? Na niko na school fees mingi huko shuleni inanisumbua.
You should be paying.
Yeah.
My friend, that's a good thing. But I'm happy that you are here today because you never gave up.
Yeah, I'm here.
Maybe niambie what made you not to give up, because you had all the reasons to give up.
Yeah.
Nini kilikufanya ukasema I must do this?
Sasa kuna sasa after nimefika form 1. Sasa venye nilijua ni huko nyuma nyuma nilikuwa nacheza keyboard kutumia betri, sasa hivyo hivyo. Sasa venye nilifika form 1 nikaona kuna watu wanacheza keyboard kwa crusade nini. Sasa nikisikia keyboard ni mahali naenda hapo naona venye Msee anacheza akipinduka hivi, anacheza na nyuma hivi, anapinduka, naona kumbe watu wanacheza kitu nasikia vizuri sana. So nikasema sasa lazima pia mimi nikuwe kama watu. Lazima pia mimi nacheza keyboard hivi. Sasa ndio sasa ikafika mahali nikaona bas, sasa hii kitu nitaienda na lazima hata sasa waseme wasiseme.
So your motivation came from other people.
Yeah, other people.
My friend, hata mimi kuna wakati, unajua mimi nilionyeshwa tu keyboard key F sharp.
Yeah.
Unashika hivi, unashika hivi, unashika hivi. Yes, that time we are very green.
Yeah.
So what I used to do, na mtu msee akicheza keyboard, mimi nakuja nasimama nyuma yake. So I usually just look at what they do and imitate that. Then nachukua keyboard and try that. But you've mentioned something that you used to do this and at the same time ulikuwa unasoma. So I'm wondering, how did you use to balance between school and your profession? Like for example, saa hizi mi naita profession because it's something that you want really to make money using that, si ndio?
Yeah.
So how did you balance between school na keyboard?
Sasa nilifika mahali nikaona sasa hii keyboard, okay, nilikuwa naona wasee unaenda mahali unacheza keyboard, unapewa unablessiwa na kitu hivi. Nikaona kumbe kitu kicheza unaweza ka life poa. So hivyo hivyo nikaendanga hivyo hivyo nikaangalia, sasa lazima pia mimi nafanya kitu pia mimi nikuwe kama wasu.
Sure.
So mimi nikaendanga hivyo hivyo sasa nilikuwa naenda shuleni nikituma school fees, nasema sasa hapa sirudi. Hapa naenda nyumbani sasa hapa naenda nyumbani kufanya practice. Kile nyumbani, kifika nyumbani unasikia oshe moyo uko wapi? Si kesho naenda kesha, kesho naenda nini? Like pia nakumbukanga hizo siku naniambia kila siku Friday nilikuwa nakupigia simu.
Yeah, you're Friday. Sure.
We kesha kesha kesha. Unaona sasa ni venye niliona uko sawa, as in kesha ziko sasa kila siku. But then nilikuwa napata hata sometimes tuko na kesha watu watano, mimi na wewe na watu wengine watatu.
Sure, that's true.
Yeah. Sasa hivyo hivyo nikaendanga hivyo hivyo nikapata hey, kumbe kitu mzuri. Kidogo kidogo nikaanza kuitwa na watu, we sikuje tuchezee, kuja tusaidie, kuja tusaidie. Sema bas sasa hapa mimi sasa mimi nimeomoka. Sasa mimi nimeomoka.
Umeomoka toba. Sasa like but hakuna siku umekuwa absent because unaenda kucheza keyboard, si ndio?
No, no.
At least you had that discipline. Shule ni shule na saa ya kazi ni saa ya kazi.
Yeah, school fees peke yake nilikuwa nafanya naenda nyumbani.
Yeah, by the way, hiyo umemention nimesikia. But I'm happy you've finished now school.
Yeah.
Now you are a free man. At least now we are expecting a lot from you, by the way.
Yeah.
From your channel, we expect you to make videos, because that is what will help you. So I'm happy you were able to balance between school and playing of your keyboard, and it was so seamless. So we are so happy. We thank God that ulimaliza. But Shem, mi ningependa tu nikuulize, kufikia hapa saa hii, do you think you are a pro?
Yes. Kusema hapo, unajua wanasemanga no one is perfect.
Sure.
Yeah. Wanasema no one is perfect. Then in music, okay, mi nasema in music we don't need more prayers, we need more practice.
Sure.
So for me I do more practice, then the prayers inanipatia tu nini, inanipatia backup hivyo tu, lakini mostly mimi nafanya practice. So hapa penye nimefikia nasema I'm just an upcoming. Yaani sasa nakuja kwa hiyo stage ya kuwa pro. Una get?
Hiyo ni moto, hiyo ni moto, hiyo ni moto. So you are upcoming. By the way, unajua pia mi niko in a field that it is, no, hizi field zetu ni creative, by the way.
Yeah, I'm upcoming up. Yeah.
Na in a creative world, nilifikiria watasema wewe ni pro. In a creative world, my friend, ni ngumu sana kusema wewe ni pro. Because kuna vitu mi najua wewe haujui.
Yeah.
Kuna vitu wewe unajua someone else doesn't really know about it. So you've answered that very correctly, that at this moment, at least unakuwa upcoming. And that is the aim of this talk, right?
Yeah. Yeah.
So that we can reach out to many more people. So Shem, unajua a man without a vision haendi mahali.
Yes.
Si ni ukweli?
True.
Yeah, because we are Christians and we really believe. In fact, hata achana na mambo na Christianity, vision is very, very important.
Yeah.
So what is your vision? Ama, where do you see yourself in the next 2 years now that umemaliza shule?
Okay, in my next 2 years, okay, mi wanaomba God sana nikuwe na studio yangu mi mwenyewe. By this studio yangu sisi ndio jina ingine kando na Shem Blessing Studio.
Yes.
Yeah, ndaita Shem Blessing Studio.
So hiyo ni brand in short, umeimake kwa brand.
Yeah. Nataka na studio, nataka nikuwe na studio yangu mwenyewe, nataka nikuwe na shule ya music hivi. Then nataka ni buy my own instrument. By the way, hiyo sasa nataka sana In the next 2 years nataka nikuwe na keyboard yangu mwenyewe mpya. So hivyo hivyo nataka nikuwe hivyo, alafu as in nisaidie watoto wenye kama mimi nimepitia challenge ya school fees. Nataka ni make sure my hands zinalipia mtu school fees.
Sanitize, sanitize, sanitize. Yo, you are right, my friend, because we should not treat others the way we were treated.
Yeah.
Sindio? At least I'm saying something. Endelea ndugu, endelea ndugu.
Yeah, sisi taka kuona mtoto wa mtu akienda akirudishwa nyumbani juu ya school fees. Hapo mimi by the mimi hapo waambia God sana, nataka ni make sure vidole zangu zinalipia mtoto wa mtu school fees.
Sure.
Yeah, nataka ni grow up ni saidie wengine pia hivyo wako hivyo. Mpaka hata juzi nimefikiria nifunze mamangu, babangu, watoto wetu wote keyboard. Nataka niwafunze kila mtu lazima ajue kushika.
Sure.
Yeah, so nikienda nyumbani ukicheza tu yeah,
Charity begins at home. That's very true. So I like your vision. We truly pray that Mungu, unajua God ndiye atakusaidia.
kabisa.
So we really pray that God will help you ufikie your dream so that you can also be impactful to other people. My friend, I also, mimi nilijifunza graphics design. Sitasema keyboard because mi sina passion. Sasa tunajua tu nachezaga tu because I have to play.
Yeah.
But then when I was in the university, I was able to join Main Campus Christian Union. Then through that I joined, first of all niliingia praise and worship, then nikaingia ICT. So in ICT nikawa exposed to graphics design, video editing, web design, hizo vitu za creative in the world of ICT.
Yes.
So nika learn the basics. Then from there nikaenda YouTube using YouTube tutorials. I've been able to grow and become a brand. Na saizi mimi ni Ero Productions. At least I can really say I've moved a step. Now for me, because nili learn from CU, I've been training other people. Just the way unasema unataka utrain wazazi wako and all that. So I've been training students since my second year in the university mpaka my fourth year. I also trained orphans in main camp, I mean in Chiromo. I was approached by the university, wakaniambia, "My friend, you are an orphan na hatujai kuona ukituomba" and all that. So I was able to also train them so that they can at least make a living out of that, because nilikuwa at least na make design for someone analipa. So I can really relate that it is something we can also speak to you. In case you are a creator, in case you know something, be willing to teach other people, because it is very, very important.
Yes.
And this one, you are leaving a legacy. I'm sure hawa watu wanaweza nikumbuka waniambie, "Kazungu." Some of them usually tell me, "Kazungu, you have really helped me," just because I trained someone for free bila kulipa. So I really like your vision.
Yes.
I really pray that Mungu atakusaidia. Now Shem, kuna wasee sasa wanataka waanze hii maneno ya YouTube.
Yes.
Unajua, by the way, kuna mtu alinicall jana ananiambia, "Nataka nianze kuupload videos, what should I do? Na nataka nianze ku earn." Unajua people think that una make YouTube na hiyo sawa unaanza kupata pesa.
Nafungua tu hivyo naanza pesa.
So like YouTube yako, it's how old? Ulianzisha when?
YouTube yangu nimeanzisha nini last year mwezi wa 5.
So it's barely one year, because ikifika May itakuwa one year.
Yes.
That's very true. Now tell us, what is your advice to these upcoming YouTubers?
Okay. By the way, sasa venye niwaambia hapa sasa ni bidii sasa. Sasa hapa ni bidii.
Bidii.
Hapo usiangalie nani anasema hatuwezi. Wewe angalia msemo mwenye. Okay, by the way, mimi nilikuwa naambiwa ukitaka kujenga nyumba, kaa na watu wenye wamejenga nyumba, wakupatie experience, wakwambie hii nyumba ukitaka kujenga unajenga hivi.
My friend, you are wise. You are wise. Ukae na watu wamejenga.
Kaa na watu wamejenga.
Ukikaa na wenye hawajajenga kidogo.
Yeah. So my YouTube channel, by the way, I remember wewe ndio ulinifungulia. Si sahau.
Kabisa. Ulikuja hadi nyumbani.
Nikuja nyumbani na bundle za 70. No expiry.
Sure.
Nakumbuka tena kwa jioni.
Unaona? Tumetoka far.
Nilikuja jioni, nilifika mahali nikaona YouTube nikifungua juu nilikuwa na record ma video chache, video zenyewe zinajaa kwa simu, napata sasa hata yenyewe nafuta.
Una delete tena.
So nikafika mahali mtu akaniambia fungua tu nini yako tukiwa tukiona nini ma video zako. So nikaamua sasa nikafungua kidogo ikanishinda, then nikakuletea.
Kakuja. Nakumbuka ulikuja mpaka nyumbani.
Yeah. Yeah, so that sasa hapo nilianza kuomoka sasa pole pole hivyo, nikaweka ma video zangu bado kama bado najifunza funza hivyo.
Na haturingi.
Yeah, na turingi tunaanzia huko. Naanzia mbali. So kwa wase wenye wanataka kujifunza, wanataka kufungua pia yao ama au wenye ni upcoming, my friend, mimi naweza kuambia kitu, usi give up, my friend. Tafuta mwenye, usitafute mtu mwenye ajui piano, tafuta mtu mwenye anajua Maana ya muziki, mtu mwenye ame grow up, una get? Yeah, hivyo hivyo unafika mahali unapata nataka kuwa kama mse fulani. Yeah. Juu mtu kama mimi saa hii hapa penye nimefikia, sisi ati niko mbali sana, but kuna mse mwenye ako nyuma yangu anasema anataka kuwa kama Shem.
Sure, yeah. Yeah.
Yeah. Then mimi mwenyewe tena niko na mwenye naangalia huko mbele. Nataka nikuwe na subs wengi kama mse fulani. Yeah, hivyo hivyo then pia kufikia sasa nimekuwa nikipata ma connection hivyo, napata bishop na kupiga simu Nairobi au nini. Just kupitia hiyo nini Facebook Live na YouTube. So watu wenye mnataka kufungua nini, mimi naweza kuambia wewe jitume tu.
Ni kujituma.
Jitume, hakuna na prako muhimu. Maombi ni yani kama tu backup. But kitu ya maana hapa ni mazoezi, mazoezi. That's why mimi mtu akiniuliza how did you manage to play this and this, namwambia hakuna kitu kingine hapa, ni mazoezi tu, wewe fanya mazoezi.
Mazoezi, sure.
Yeah, mimi unakuja mimi nakupatia sample, then mwenyewe unajiendea, unajiinua hapo na hapo.
You are very right. So ni passion na pia inataka patience, because nilikuwa naongelesha huyo jamaa nikamwambia patience, patience, because ali mention mambo na pesa.
Yeah. Yeah.
So ukianzisha tunataka pesa saa hii, my friend, utaumia sana.
Yeah.
Sasa we are coming to a close, by the way, tunaenda tukimaliza. But unajua kuna hii noma ati sijui keyboardist ni wabaya, sijui wanafanya nini, sijui bla bla bla. So you were ni keyboardist, umekuwa keyboardist for a long time since class 4. Mimi nilikuwa since class 8, so you are 4 years ahead of me. But then what would you advise to your fellow keyboardists?
Cheki kitu mimi naweza kuambia. Okay, mostly watu wengi wanaaminingi keyboardist ni labda ni manini watu, yani kama tuseme naweza tumia hii jina prostitution, yani unataka kila mwanamke, una get. So in music, by the way, hiyo ndio kitu ina wasee wengi kwa music industry. Napata msee ako kwa keyboard, then kuna mahali kuna mtu alipost juzi ati when you are on a keyboard there's only one lady who is looking at you. The time unaingia kwa keyboard mpaka venye unamaliza, kuna tu msichana mmoja hapo chacha anakuangaliaga tu.
Akwaji.
So in music ukiangalia vitu kama hizo, sasa hapo ndio unaanguka. Una get. Sasa wewe ni wewe na wewe. Sasa ni wewe na Mungu wako na ule mse unafuata, yani mwenye sasa ni kama ni wako, role model wako. Yeah. So hivyo hivyo tu yani.
So wasiangalie sana wasichana.
So by the way usiangalie sana wasichana. Si usiangalie sana. Okay, ni normal. Mi hata juzi nimeambia pastor wangu, by the way, mi siwezi kosa msichana, but now the way you handle her sasa inalingana.
Ni normal, yeah.
Juu huwezi niambia utaenda church na kama na msichana hadi kwa kama ni Monday, as long as ni hiyo wiki una get. Sasa inalingana ni how do you handle your nini msichana wako. So in music mi husema, by the way, hakunanga haja ni mambo na wasichana ama nini. We fanya practice ukiomba Mungu akusaidie ufike mahali penye unataka kufika. Yeah.
I think I like that because hiyo ni kitu watu wengi wamesema, like keyboardist wanamaliza wasichana church and all that, but then I'm happy you are able to point that out. There are so many other challenges that they face, but hii ndio downfall yao in most cases.
Yeah.
But then we really pray that we shall really take serious kitu tunafanya, so that kuwa tuna one girl, one girl is enough, my friend, eh?
It's enough.
It's enough. Sawa, so Shem, mi nimefurahia sana kukuja kwako, but then kuna hii tukienda kumaliza, unajua tuko kama preachers tunasema tunamaliza finally, the very last.
Yeah.
Sasa kuna youth wanasema hakuna job, anasema hakuna job, tumesaka job hakuna, eh? Na mimi mara mingi nawaambianga kuna job. Do you think there is job?
Yeah, there's job.
There is, because what you are doing is also a job, right?
There's job. Yeah.
And by the way, you are about to hit 1,000 subscribers.
Yeah.
I'm very happy.
Yes.
I really pray that before the end of May, at least one year uko umemaliza na 1,000 subscribers.
Yes.
Unaona aje? So my friend, we shall leave links in the description for this guy's YouTube channel, but atakuwa na wakati aseme channel yake and what he does.
Amen.
But then you've said there is a job, sindio, for the youth, eh? So the job, maybe one of it is
Okay, job ni wewe mwenyewe.
ni wewe mwenyewe.
Sasa hapo ni creativity sasa. Sasa hapo nasema creativity. Sasa hapo unachukua certificate unaweka kwa nyumba. Sasa unaamua sasa kujua what can I do kando na hii, ni nini nyingine naweza fanya.
Kabisa.
Juu mimi nikamali nikaona keyboard naweza fanya better sana. So mimi sasa niko hapo kabisa.
Uko kwa keyboard.
Niko hapo kabisa. Yeah, sasa ni creativity, ile kitu unafanyanga ukiwa nyumbani yenye yaani ukikaa hivyo unafikiria kufanya kitu fulani. Sasa hiyo ndio okay, kitu unaweza fanya ikupatie pesa.
It can earn you money.
Sasa hiyo ndio kitu sasa wewe unaweza fanya. My friend, jitume na hiyo kitu. Venye nishasema ni mwanzo mwanzo. Sasa hapo ni kujituma, bidii sasa. Una get?
Yes.
Yeah, sasa creativity ni job ziko. Job ziko kuna job ni wewe mwenyewe sasa akili yako na kamali unakaa chini unachukua, yani lazima unachukua kitabu yako na unajiuliza ni nini naweza fanya?
Sure.
Nini naweza fanya tu inipatie pesa. Yeah. Sasa ukitaka ati watu kupatia kazi kwa nini huko, kwa nini huko, kwa nini kwa government, my friend, utangoja.
Okay.
Wewe mwenyewe kwanza utafuta pesa zako kwanza mwenyewe before ufike hiyo new stage.
Utagoja. Sure.
Yeah.
So I usually talk to people. Unajua people were asking me, what is your exit strategy? What do you plan to do? And all that. Alafu napatana na youth wananiambia hakuna job. Unapata msee ako na laptop, msee ako na hata wengine hadi wako na kamera. But I usually, hata mi huwa nakwambia, you use what you have. That yenye uko tu nayo. Hata Mungu akiuliza Moses alimuuliza, what do you have? And he was able to say, I have this stuff. And that stuff was able to help them. So what stuff do you have, my friend who is watching? What stuff do you have? So for us, pia yeye, we use our phone. You have a phone. Why can't you start recording videos? Opening a YouTube channel is free of charge. My friend, you are not being charged to create a YouTube channel. You can do your own things and my friend, use what? That's the message. What stuff do you have? Don't tell us there's no job. Don't tell us you cannot create. Don't tell us you are shy. You try, because your first video will suck. But as you continue, my friend, I'm telling you, it is going to be the best. Just like Shem amesema, job ni wewe mwenyewe. Unajituma. Just find something that you love. If you love cooking, make cooking videos. If you love playing soccer, make soccer videos. If you like playing other games or doing something, maybe even playing a game on your phone, you can record your phone screen and share it on YouTube. So usituambie hakuna job. Try to do something good with what you have and you are going to make it. So tukimaliza, please just tell us your social media accounts so that people can follow you and maybe subscribe on your YouTube channel.
All right guys, okay, me Facebook najiita Shem yule Baraka. Then on my YouTube najiita Shem Blessing. Yeah.
So saa hizi tu those are the main, eh?
Yeah.
So but mimi ningependa sana you visit Shem Blessing YouTube channel. Una offer tutorials za nini? Unajua hujasema vizuri.
Okay, I'm upcoming the king of seven.
King of Seven.
King of seven.
I remember saying that in my intro.
Yeah, I like that.
Yeah, so he's the king of seven at this very point. So visit Shem Blessing YouTube channel and be sure to subscribe. My friend, he offers good stuff when it comes to playing of seven on piano. And my friend, before hata tumalize hapa in our conclusion, I would like him to play for us a seven na to enjoy na tuone how far this guy has gone. But then I want just to ask you, my friend, I give shout out to Shem Blessing. Visit his YouTube channel and be sure to subscribe. Let us support him so that at the end of next month, that is May, akue amefika 1000 plus subscribers so that we can see this talent grow. And umeona vision yake, anataka to kuimpact watu wengi. We also want him to meet his dream. Otherwise, in case you want to see much of these exclusive interviews and conversations on Ero Talks, be very, very sure to subscribe. And my friend, not only subscribe, ring that bell so that you do not miss any other future interview that we are going to have here. We shall also meet you maybe next week or this week. We don't know. We really don't know how. I will talk to my guests and see how often they are found. But then we need to go with Shem. Tunataka tusonge kando, at least acheze 7 na tutakuwa tumemaliza. Otherwise, like this video, give us thumbs up. You can also drop us a comment, tell us how this video has been. Of course, ni video yetu ya kwanza, ni episode ya kwanza, hatujui tumefanya vizuri ama tumekosea, but leave us a comment so that we can be able to get a feedback from you. Otherwise, we hope that we shall see you in our next interview. Peace.
So my friend, tumerudi tu hapa, amesema hatuendi mahali, tuko hapa, hatutoki. So we've just decided to do it from here. We had said tunaosonga huko, but tumepata kuna jua mingi huko. So we have decided to do it here. So Shem, karibu. Just play for us tuone unafanya nini. I'm so very, very happy. By the way, this siwezi fanya hiyo. I really, but I'm admiring one day through Prako tafikia hapo.
Kabisa.
I'm so very much pleased with what you do. And my friend, you've seen for yourself, he can do better than that on his channel. So visit Shem Blessing YouTube channel and make sure you subscribe. So Shem, what is your final word to your people as we finish?
Okay, hello guys. My final, what I can say is, remember kitu moja yenye nimekuambia, practice na kujituma. Hiyo tu. Yeah, ukifanya hivyo then unaomba God anakusaidia. Maombi sasa inakupatia tu backup. Inakupatia backup hivyo hivyo ukisonga. Then kwa mtu trusted. Ukienda mahali ukitumia keyboard ya mtu unairudisha venye umeipata. Hivyo sasa hivyo unajenga trust na kuwa big big hivyo hivyo ukienda hivyo. Ifika mahali sasa hata mtu anaweza kupatia una naye nyumbani kama mimi. Naweza chukua ile naye nyumbani na ina cost 120,000 touch screen. Sasa mtu anaweza kutrust mpaka anakupatia kitu yenye hata wewe mwenyewe unafika mahali unapata guy, yani anaweza nipatia kitu kama hii. So wewe jenga hiyo trust na watu na uko na bidii. Ukifanya kitu at least hata ukienda keyboard nyumbani for one week, ukirudisha mwenyewe akikuuliza ulikuwa unafanya nini, ukikuuliza anasema by the way uko serious. Then kwa wale wenye mna grow hivyo hivyo, bidii muhimu, jitume.
Bidii.
Yeah, jitume.
Bidii, bidii.
Yeah, na unaomba Mungu anakusaidia.
Bidii inasaidia sana.
Nakumbuka ukienda mahali toa tithe wewe. Toa tithe. Yeah, mimi nikienda mahali nikipata kitu kidogo wana toa tithe.
Tithe.
So toa tithe.
Tithe.
Tithe inafungua milango as the book of nini Malaki.
Malachi.
Malaki inasema tumjaribu Mungu kwa kutoa.
Sure.
Yeah.
Sure, that's the only verse inaturuhusu kujaribu Mungu. Asante sana. So we are so much pleased. So we thank you so much for watching this episode, the first episode. We hope that it has been a blessing to you. Otherwise, tuko na furaha mingi, sijui hata tunamaliza aje, but we are saying we shall see you in our next interview.
King of Seven.
Peace. King of Seven. Bye bye.